Majira haya asubuhi tunashukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake za kila siku. Mkono wake upo pamoja nasi na rehema zake zinatutosha siku zote. Mnara wa rehema. Ndani ya mnara wa rehema, msikilizaji wetu popote ulipo, unaposoma kitabu kile cha Mathayo 6 mstari ule wa 34 nasema ya kwamba siku zote tumtangulize Mungu wetu mbele. Siku zote tumtangulize Muumba mbingu mbele. Maana pasipo kumtanguliza Jehova mbele haitawezekana. So vitu vyote tufanyavyo lazima tumuone Mungu akiwa nasi katika hatua ya kujenga. Maana tutakapokuwa tumelemewa tukimwita anatusaidia. So kama msikilizaji wetu katika ujenzi, katika mnara wa rehema, jilinde na kujitunza kujenga katika ukuu wa neno lake, na siku zote mtangulize Mungu mbele. Kila kazi unaifanya ya mikono yako itabarikiwa. Unapoifanya amini jambo hili ya kwamba kazi tuifanyayo ikiwa na Mungu itafaulu. Kulingana na kitabu kile cha Yohana 6 mstari wa 40 ya kwamba kazi tunaifanya ya mikono yetu itafaulu tu wakati tutamuhusisha Mungu katika kazi hiyo. Biashara, kazi ya nyumba yako, chochote unachokifanya, mhusishe Mungu na Mungu atafanya kitu kile kufaulu siku zote. Na katika sehemu zote za ujenzi, popote tunapofanya ujenzi na kujenga, na sasa katika mnara huu hatutakosa kukukumbusha kuhusiana na imani. Maana imani ndiye itakayekusaidia kusogeza vitu ulivyonavyo kwenda kwa hatua nyingine. Imani ni lazima iwepo. So tunasema imani, unaposoma kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13, nasema imani ikiwemo ndani ya vitu hivi inafaulu. Na ndio kwa sababu tunajenga na tunatamani ujenzi huu utasimama. Tunatamani tunayajenga yatafaulu. Tunatamani kile tunachokijenga kitakuwa, wala kitabomoka wala kubomolewa na yeyote. Basi tuwe na imani ndani ya Mungu ya kwamba vile tuvifanyavyo vitasimama na kujengeka kwa njia iliyo bora tena ya kupendeza. Paulo anapoandikia Timotheo katika kitabu kile cha Timotheo wa pili 3:16, anamwambia neno la Mungu kuhusiana na maandiko ya kwamba ni pumzi ya Mungu. Na kwa sababu tunatamani kupumua pumzi ya Mungu, tunatamani mambo yetu kuyafanya ikiwa Mungu ameshirikika ndani, basi na tusisahau kuyafahamu maandiko yanasema nini. Tusisahau kufahamu neno lake Mungu linasema nini. Basi tutajenga tu katika mnara huu ikiwa tutakubali kufahamika na kulifahamu neno la Mungu tena kwa undani. Yaani neno lile tulifanye kuwa kila siku chakula cha maisha yetu. Tulikule neno siku zote, tulisome neno, tulitafakari kuhusiana na neno. Mwisho wa safari tutakuwa na ushindi wa kila siku kwa watu wanaolipenda kulisoma neno na kukaa karibu na neno. Siku zote ningesema hivi, mpenzi msikilizaji wetu popote ulipo, katika nukuu hii ya matumaini ya kwamba kuja kwake Kristo kulikuwa ni baraka kwetu, na kuja kwake Kristo alijenga, na katika ujenzi wake alijenga katika hali ya kimaombi, maana alikuwa mwombezi halisi na hata aliwafunza wanafunzi wake kuhusiana na maombi. Basi kama mjenzi tunayemfuata Kristo, anasema yeye ni mshauri wa amani. Hatutajenga pasipokuwa na amani. Taifa linalopigana haliwezi jenga. Familia iliyo katika vita haiwezi jenga. Maana itajenga vipi na vita vimechacha? Na hata kile walichokuwa wamejenga kitambo kitabomoka. Kwa nini? Kitabomolewa na vita. Maana kama taifa liko vitani, wanatumia mabomu, so wataangusha misingi na magorofa waliyojenga. Hiyo inamaanisha katika kujenga katika mnara huu lazima tukubaliane jambo moja, ya kwamba tumkaribishe mshauri wa amani awe ndani yetu tunapojenga katika mnara huu. Jambo la pili, anasema yeye ni Mungu mwenye nguvu. Hatuna nguvu zetu za kujenga, hata tufanye vipi. Hatuna uwezo na nguvu za kujenga, lakini nguvu za ujenzi zitapatikana kwake Mungu. Anasema yeye ni Mungu mwenye nguvu. Basi tumkaribishe Mungu mwenye nguvu atutie nguvu, atusaidie, atuonekanie katika uwezo wa nguvu, ili vile vitu tunavyovifanya katika habari za neno na uwezo wa nguvu zake tuweze kutamba na kufika mbali, maana Mungu mwenye nguvu yupo pamoja nasi. Hatutachoka kujenga ikiwa tutakuwa na Mungu mwenye nguvu. Hatutachoka kujenga juu ya mnara huu, Maana Mungu mwenye rehema atakuwa pamoja nasi. Basi nasema ujenzi wa mnara huu Bwana usaidie, na huo ni ujenzi wenye nguvu na baraka sana. Nasema ni Baba wa milele na mfalme wa amani, Baba wa milele na mfalme wa amani. Katika ufalme wake na katika nguvu za Baba, yeye ni Baba wa milele, atakuwa nasi leo na hata milele. So kubali kuwa na Baba wa milele katika ujenzi wa mnara huu. Siku zote uendapo kwake, niwaambie dadi, nimekwama, atakusaidia. Wakati mwingine umefika chini kiwango ambacho utaendelea kujenga katika mnara huu, unaporejea kwake niwaambie dadi, naona ni kama imekuwa vigumu, atakusaidia. Jenga ukiwa na mnara wa ajabu utakaosimama. Ikiwa utamshirikisha Mungu utafaulu. Ikiwa utaweka Mungu katika ujenzi ule utainuliwa, na watu watakaojenga na Mungu basi mambo yao yatafaulu. Asante, na ni mnara wa rehema. Mathew Ndeva ndilo jina langu, ukiwa nami hapa katika habari njema, neno lake Mungu na wema wake Mungu ukiwa nasi. Nashukuru kwa wote ambao wametufuatilia tangu majira ya asubuhi, na Mungu awabariki sana, watende mema. 45 61 46 8 ndio namba yetu. Simama na kituo hiki utusaidie kubaki hewani daima, hata kupata mtambo wa nguvu transmitter itakayetusaidia kutamba na kufika FM. Na Bwana atakubariki sana kwa moyo mlionao. Asante kwa wale ambao wanatuma na wale ambao mjetuma bado, Mungu awanenee. Shirikini baraka hizi na Mungu wa amani atawabariki sana. Nimeshukuru, nasema asanteni na karibuni tena, na Mungu awalinde kabisa. Ni awamu nzuri kabisa. Unaweza taja uko wapi, unatupata vipi na unaenda kanisani wapi, maana zimekatika dakika 17.